Cha Usimamizi wa Fedha nchini IFM kimetakiwa kutumia teknolojia mpya itakayowezesha wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali kujifunza, hatua itakayowezesha kukabiliana na changamoto ya uhaba wa watumishi. Hayo yamebainishwa mapema hii leo na naibu waziri wa fedha na mipango Dkt. Ashatu Kijaji mara baada ya kutembelea chuo hicho kinachojengwa na Veta.
Tukiwaunganisha, tukiwa na somo moja, muda mmoja, tukiwa Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Sapiwi, kwa pamoja tunafikisha elimu yenye mfanano. Hakuna mwanafunzi atakayelalamika mimi mwalimu aliingia darasani amechoka sikumuelewa. Kwa hili Mheshimiwa Profesa wetu Profesa Satta, hebu lisimamie nalo, tuone tukifundisha kwa kutumia teknolojia inapunguza sana gharama pia. Tunahitaji watumishi wa kuweza kusimamia kampasi yetu, lakini tukapitalize kwenye mfumo wa teknolojia ili kuondokana na hili ambalo tumelalamikia kwa muda mrefu.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM Profesa Tadeo Satta amesema ujenzi wa tawi la chuo hicho lililopo Sapiwi kinatarajiwa kukamilika mwezi Septemba mwaka huu na kitaanza kudahili wanafunzi Oktoba 2020.
Tunategemea hapa Novemba ambapo vyuo vyote vitakapofunguliwa na sisi tunatarajia kuona wanafunzi wasiopungua 300. Mheshimiwa Waziri, awamu ya kwanza ya ujenzi huu imegharimu shilingi bilioni 1.6 kwenye haya majengo ambayo tumeyaona yako tayari, na ununuzi wa samani umetugharimu milioni 500, na awamu iliyobaki ya hayo majengo mengine itagharimu bilioni 2.8. Ukijumlisha vyote, campus itakuwa tayari kwa gharama ya takriban bilioni 5.
Katika hatua nyingine, aliyekuwa katibu tawala mkoa wa Simiyu Jumanne Sagini amesema mkoa huo umekuwa ukitafsiri mambo kwa vitendo.
Kutafsiri maono yetu kwenye vitendo. Mwanzo tukasema elimu kwanza, maana transformational element kwenye jamii yote ni elimu. Ndio maana hata kutoa ardhi ya zaidi ya ekari 30 bure, kwa sababu tuna imani elimu ikiingia kwa jamii ita transform mitazamo ya wanajamii, hata yale tulikuwa tunayazungumza huko nyuma yanaweza yakaisha yenyewe, ya kufeli kwa makusudi na nini. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kutoka mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.
Karibu Kahama. Karibu Lendindos Club, zamani Galaxy Pub mjini Kahama. Tunatoa huduma za vinywaji aina zote, vyenye vileo na visivyo na vileo. Hapa utapata juisi aina zote, matunda, kahawa, maziwa freshi na mgando, cocktail, cappuccino na bites aina zote. Tuna vyakula bora kama vile mbuzi choma, foil, rosti, makange, freestyle na mchemsho, samaki choma, foil, rosti, makange, mchemsho na fried, kuku choma, foil, rosti, makange, mchemsho na fried, ng'ombe choma, foil, rosti, makange, freestyle na mchemsho. Pata burudani safi kila siku, live band kutoka kwa Lendindos Band kuanzia saa 1 usiku hadi saa 6 usiku. Muziki kutoka kwa madjs wakali, karaoke night baada ya band. Usalama upo kwa mteja na mali zake, pia parking ya kutosha. Lendindos Club 2020, usipime.